Tazame big screen hapa afu tutakuwa tunapiga mastori, au sio bana? So Country Boy na Young Dee, ni rapper gani unamkubali sana?
Okay. Oh my God. Na unatakiwa tu uchague mmoja cause mi hao wote ni favorite rapper wangu yani.
Unatakiwa uondoke na mmoja.
Mmoja.
Oh my God. Na MC.
Sio hard feelings though.
No. You make things very difficult, brother. But mi nafikiri kila mtu namkubali kwa wakati wake kwa sababu wanafanya mziki lakini mziki tofauti tofauti. Kwa hiyo nikichagua mmoja unakuwa unanionea sana.
Mimi nadhani hapa sawa initiative inaitwa ikae pembeni kwanza. Ni usawa ukae pembeni, yaendelee mengine.
Ewa. Turudi kwenye mziki cause now umeachia ngoma, au sio? Kama mdau wa muziki, au sio bana? Kwa sikio lako wewe, kila mtu unamsikiliza, kila mtu unamkubali. Nani ambaye unamsikiliza sana, unamkubali sana?
Kwenye kusikiliza sasa hivi sisikilizi sana mziki.
Sasa hivi unapokea barua nyingi sana kwa HR.
Oh my God. Okay, Country is my guy, Young Dee is my guy. So I don't know where to go, brother. Cause hao watu wote nafanya. Yani, of course Young Dee unajua ni mtu ambaye ameanza mziki kabla hata mimi. Do you know that?
Yeah.
Yeah, so for the respect maybe Young Dee, kwa sababu mi nimeonekana kwenye video ya Young Dee, wimbo unaitwa Teacher.
Wow.
Siimbi, nimeonekana kaniita nitokee kwenye video. So let's put respect to Young Dee kwa sababu ameanza mziki hata kabla yangu.
Wow.
Unajua Young Dee ametoka akiwa mdogo sana.
Put some respect.
Yeah, man. Yeah, put some respect. Yeah, man.
You already know.
Yeah.
So on to the next one, let's go. Au sio bana? Dudu Baya, Mange Kimambi. Nani akikuomba msaada unaweza kumsaidia? Ni msaada sasa.
Ni swala la msaada.
Hii segment haiwezi kuisha.
Haiwezi kuisha mpaka iishe.
Yeah, itakiwa tumalize.
Haiwezi kuisha mpaka iishe.
Mtu akiniomba msaada naweza kumsaidia.
Yeah.
Sasa mimi naweza kusaidia kwa sababu kitu tunachokifanya we do gender equality, si ndio? Gender equality, kwa hiyo and most we do for women nowadays, you know what it is, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa misaada ambayo naitoa sasa hivi, we leverage power of music and art by creating awareness and mindset changing.
Kwa nini lakini Shetta unatupeleka kote huko?
Sasa jenda bwana, sasa hivi dunia inaenda sana kwa wanawake.
Shetta, hebu twende. Msaada utautoa kwa nani?
So tunaenda kwa wanawake, si ndio?
Kwa Dudu Baya au Mange?
Wanawake, women, regardless.
Kwa utaenda na nani?
Sasa mwanamke nani pale?
Mange.
You know what it is, bro.
On to the next one.
Okay.
All right, cool. On to the next one, let's go. Mo Dewji Ghalib. Ni tajiri yupi ushawahi kwenda kumpiga kibomu? Umetokea mtaani wewe.
Okay, anyways, mi hao wote sijawahi kupiga vibomu. Ila nishawahi kuwapelekea mipango wote. Wote wawili, na kila mtu amenisaidia kwa wakati wake.
Yeah.
Mfano Mo Dewji alinisaidia, nilikuwa brand ambassador kwenye product zake mbalimbali days back. And by the way, this is exclusive about Ghalib Said Mohamed. Ofisi ilipokuwa Salamander Tower ni jengo lake, na yeye amenisaidia kukaa pale bure mwaka mmoja.
Sawa initiative.
Kwa hiyo big shout out kwa Ghalib Said Mohamed.
Bure.
Yeah, tumeanza kulipa baada ya kukaa bure mwaka mmoja as an organization. Kwa hiyo I put respect to all of them. Yeah, man.
Oh yeah.
Yeah, man.
Kizazi sana. On to the next one, let's go. Belle 9, Belle 9, G Nako. Nani unamkubali chorus killer? Ni chorus hizo sasa.
Oh my God.
Sasa hapo Shetta hatutaki maelezo. Ni Belle 9 au ni Jinako?
Hapa bana ni SHETTA kwenye swala la muziki.
Yeah.
Alafu Sawa Initiative itakuja baadaye.
Ikae pembeni. Mambo ya ajenda yakae pembeni.
My G, my G, G Nako, Belle 9. Okay. Okay, G Nako. Yeah, man.
G Nako. All right, cool. On to the next one, let's go. Official Lean, Hamisa Mobetto.
Hata hao wamefanyaje?
Eh?
Hao wamefanyaje?
Easy man.
Yaani kwamba nafanya nini? Si swali, sijaelewa.
Eh.
Umeniwekea yani kwamba what?
Si ndio usubiri sasa unaulizwa swali.
No.
Okay.
Wote hao walishawahi kuwepo kwenye muziki. Nani unahisi ana kipaji kikubwa cha muziki?
Hello?
Nani unahisi ana kipaji kikubwa cha muziki? Talking about music then.
Why don't you put Lady JD, Vanessa?
Na mmoja umefanya naye collab.
Why unamweka Hamisa na
Au of course ni watu ambao umekuwa na ukaribu nao. Kuna time tuliona huko na ukaribu of course na Official Lean na Hamisa as well.
Hamisa dada yangu, officially dada yangu, kwa hiyo Hakuna favorite artist wa kike hapo ambao mimi nampenda kama nikisema nakaa nasikiliza nyimbo zake na nini, nitasema uongo, nitadanganya umati bure, lakini watu ambao wanawakubali na wana support kazi zao wanafanya vizuri. But you know favorite, when you say favorite, you know what I mean, yeah?
I know, I know, I know, yeah.
Yeah, like naweza nikakaa chooni, nikakaa wapi, nikaimba na nini. So ni washikaji zangu, I support what they doing, but hakuna.
Unahisi nani ana potential kwenye muziki?
Hey, anyway kaka.
Nani ana nafasi kwenye muziki?
Okay, Hamisa, she's trying too much and I love the energy of Hamisa Mobetto kwa sababu anapush regardless. Unajua kwenye kipaji sometimes sio unajua kuimba, sometimes una effort zako zinakupeleka wapi. So I love what Hamisa doing right now. Yeah, man.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
So, real quick, let's go on to the next one.
Umezunguka sana.
Amapiano, Afrobeat. Unahisi ni muziki upi rahisi sana kuufanya?
Afrobeat. Afrobeat.
Afrobeat ni rahisi sana kuufanya.
Kufanya rahisi amapiano.
Mbona ulikuwa uko rahisi sana?
Nikajua ni favorite gani kwangu. Amapiano ni mziki mrahisi kuufanya actually, yeah. Kwa sababu unaona ni beat, maneno machache.
Oh yeah.
Kwa producer ana play part kubwa sana. Kwa kazi ngumu inakuwaga ni producer. Ukiniuliza kama mwanamuziki, amapiano is very easy kuimba. Yeah, man.
All right, on to the next one, let's go. Tueni Posh Queen. Nani akikualika dina utaenda naye?
I see. Dina. Manake kwanza hapo nicheke. Of course, okay, mimi nitaenda na Twen. Poa.
Utaenda na Tueni, au sio?
Dina fulani hivi amazing na nini.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. On to the next one, let's go.
Kizazi.
Discovery, au sio bana, eh? Range Rover na Crown. Hizi ni aina zote za gari ambazo unazo actually, unazimiliki. Ni gari ipi huwezi kumwazima mtu?
Samba umeziweka chache bro.
Hizi ambazo ndo mara nyingi tunaziona.
Sheta. Ah.
Hizi ndo ambazo mara nyingi unatupostia.
I'm kidding, man. Take it easy, brother.
Alafu lile sasa hivi umelibadilisha lile, so I know.
Gari ambayo siwezi kumpa mtu. Mimi kwanza gari zangu haendeshagi mtu by the way. Kwa hiyo labda ikitokea kabisa Discovery siwezi mpa mtu kwa sababu vitu vyake viko very expensive, just in case viki nani. So Discovery, I'm going with Discovery, yeah.
Oh yeah.
Yeah, man.
Kizazi sana.
Ametuuliza kwa nini tumeweka chache.
On to the next one, let's go. Huku kuna Red Heart na kule kuna kupiga chafya, au sio bana? Utachagua Red Heart Kopa kurudiana na Mama Qayla au kupiga chafya kuto kurudiana naye?
Maana hapo kwanza nicheke.
Chapa chafya moja.
I respect Mama Qayla 9 years na miaka 3 nyuma sio mchezo, so siwezi kupiga chafya, nitachagua Kopa, you know what it is, babe.
You go for that? Yeah. I like that, man.
Nice.
So on to the next one, let's go. B level bar Mwijaku.
Chawa yupi unamkubali?
Chawa yupi huwezi kumtumia kwenye muziki wako?
Yeah.
Sio unayemkubali ambaye huwezi kumtumia.
Mimi siwezi kutumia wote kwa sababu sipendi style ya design hiyo, lakini
Kwa hao wawili sasa.
kutumiaje? Hebu weka vizuri sasa, kwamba niwatumie kama vipi?
Si kwenye muziki wako.
Kama chawa.
Kama chawa.
Sasa mimi muziki wangu sitaki chawa.
Ando imetokea sasa mfano.
Unahitaji chawa.
Yupi huwezi kumtumia?
Yupi unaona anajituma zaidi?
Ah, oh my God.
Kuna suti, kuna koti huko.
Okay. Kama nahitaji kumtumia mtu anisemee, yani mambo ya kusemea yale kwenye kazi zangu.
Kwenye kazi yuko vizuri.
Mambo mtaniua bwana. Kama sikiza. Hii hapa mwezi kuskip hivi. Actually, okay. Baba Levo, Mwijaku. Bwana wasi wanaitwa Mwiba sasa hivi. Mimi nawafuatilia ujue ya.
Sasa mmoja, chagua mmoja.
Mmoja wewe unaona anajituma zaidi kwenye kazi yake.
Achana na mwiba. Hapa tuna ba mwi.
Okay, sawa, Baba Levo kwa
Awe!
Oh yeah. B level bar.
Lazima.
So, last one, tumalizia mwisho, au sio bana?
Ana t-shirt 325 mchezo.
Oh yeah?
All right, tumalizia mwisho hapo real quick. Tuna Roma Nay wa Mitego. Kwenye nyimbo za harakati, ni rapa yupi unamkubali? Kwenye nyimbo za harakati, ni rapa yupi unamkubali?
Oh yeah? Kwenye nyimbo za harakati.
SHETTA, hujasikia?
Kwenye nyimbo za harakati bwana, huyu naye kaa ogopi ogopi huyu kuimba nyimbo za harakati. Sasa harakati ina mambo mawili. Sijui harakati ipi unaomaanisha. Unajua kila kitu kina harakati. Unazungumzia harakati zipi? Hebu niambie.
Zote.
Kwa harakati hizo hizo ambazo anaziimba ambazo umesema waogopi. Twende.
Ah, okay. Roma.
You go for Roma, right?
Go for Roma.
Kizazi sana. So guys, that's it kwenye picture challenge na SHETTA right here, au sio?
One of the best, bad and difficult session ni hizi za picha.
One of the best, lakini umesema huipendi.
Yaani imekuwa the best, imechukua tension yangu yote. Unajua nilikuwa na perform na performance yangu tension,
Ndio
Hiyo
lakini
hiyo nzuri ile.
wakati una perform.
hii iko very
Hiyo hiyo.
Imechukua.
scum-scarred, I'm telling you. Sema scum-scarred.
Oh really? Daktari, sasa imesema nini hiyo?
Sounds courage.
Scam courage. All right.
Oh yeah.
Bana SHETTA, kama una chochote kile unataka kuongea na mafans out there.
Oh yeah. Okay, washikaji zangu. Nafikiri mi ni mdogo lakini mkubwa kidogo kwenu labda. Kwa mi let me take this opportunity kusema mambo mawili. Kwanza inahusiana na entertainment, lakini pia inahusiana na mambo ya kijamii. Sawa? Kwenye entertainment, okay, tuanze na ya kijamii faster faster. Kuna kitu kinaitwa Sawa Initiative, right? Sawa Initiative ni shirika ambalo linapinga ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Ukatili wa kijinsia ni mkubwa sana sasa hivi. Kuna ukatili wa kihisia, kimwili na kingono, watu wanapigana, mambo mengi sana, sawa. Kwa mimi kuanzia hii, let me take opportunity kupitia my brother Omi and my love.
Yeah.
By the way, you're my crush, you know that. Oh yeah?
Oh, really?
Okay. By the way, vijana tupambane na ukatili wa kijinsia, right?
Yeah.
Tupambane na ukatili wa kijinsia. Wanawake na watoto wanafanyiwa vitu vibaya sana, lakini pia hata wanaume sisi tunafanyiwa vitu vibaya. Kwa hiyo usisite, njoo kwenye Sawa Initiative. Tuna 70% za ku create big awareness. Kama wewe ni creative, una talent, unaweza kuimba, unaweza kucheza. Kucheza sio tu nyimbo hizi, unaweza kucheza wanaita tamtafuta msami siku moja tu, lakini unacheza fulani maigizo ambayo yanaonyesha mafundisho ndani yake, tutakupokea. Unaweza kuigiza, tutakupokea, na unaweza kuimba ukaimba nyimbo za ukatili wa kijinsia, tutakupokea, kwa sababu sisi shirika letu tunatumia sanaa katika kufikisha ujumbe na kubadili fikra. Lakini pia kama una kesi, umeelewa, umesikia mtu kabakwa, kalawitiwa, kafanyaje, kapigwa, karibu Sawa Initiative, kwa sababu pia tuna collaborate vizuri na Gender Desk ya polisi. Kila mtu anajua dawati la jinsia, si ndio? Lakini tuna maloya, tunatoa msaada wa kisheria, tunashirikiana na watu mbalimbali. Kwa karibuni sana. About music sasa, you know, Namsosomola is a brand new song.
Yeah. Yeah.
We have a video, unaweza kwenda kuangalia kwenye YouTube channel, lakini platform zote zipo. Namsosomola tunaweza kuendelea nayo. By the way, nina shilingi 500,000 ambayo naitangaza hapa today, au sio?
Oh yeah.
Na itakuwa inaongezeka pale ubunifu unapoongezeka.
Challenge yetu imeingia au haijaingia?
Hii sasa tutaichukua, watu watajaji.
Hii tunaianzia hapa eh?
Tumeanzia hapa, au sio?
Okay.
Na Msosomola Dance Challenge tunaanzia 500,000, itazidi, itazidi hata ikifika milioni 10, it's not an
Yeah. Ndio.
Ungesema mwanzo lakini Shela, wewe unasema sasa hivi tushamaliza challenge.
issue. Sasa si tumeiona, wao wanaweza kuendelea. Unaweza kujirekodi na ukatuma kwenye namba 0658999994 999994 0658. Tunaanza na 500,000. More inapokuwa more creative tunapandisha, umeelewa? Kwa hiyo tutachukua, you never know, maybe ikifika pale milioni 5, 6, 7 ikaja kwako, you know what it is, you know what it is.
I'm your crush, utanipa.
Unataka kupiga tena na Msosomola?
Hapana, hapana, hapana.
Unataka kufanya nini?
No, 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 nataka niachie fans man.
Umechoka? Waipige. Sawa.
Nitawachia fans waondoke nayo.
Sawa, me I'm good.
Bana, imekuwa poa sana man, imekuwa fresh sana.
Brother.
Goma ile wapo linaondoka, ushindi ni mwingi.
Na Msosomola.
Sasa usikae kimya sana basi. I'm a back to back, au sio?
Back to back.
You already know.
Deal.
Let's go.
Mkurugenzi utaweka pembeni kidogo.
All right.
Deal, deal, deal.
Bana, guys, once again please make some noise wakati SHETTA anaenda sasa hivi kuendeleza majukumu mengine ya kifamilia. Au sio?
Nawapenda sana.
You already know. Peace. Bana, kama kawa ambavyo nikwambia mwanzo, tupo hapa na Infinix. Infinix, by the way, Wana toleo la simu mpya kali sana. Hii ni simu ambayo Zuchu anaitumia, mimi naitumia, inaitwa Infinix Note 12 VIP.
VIP.
Kamera yake hii hapa mzee wangu ni hatari sana. Milli ampere yake hii hapa simu ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu sana, lakini inajaa kwa wale ambao una haraka, it's weekend, unataka tu kuchaji simu iwahi kujaa, uende zako club nini party. Ina watt 120, so dakika 17 tu inajaa. Kamera yake 108 megapixels, so picha kali, video kali, so just snap, do whatever you wanna do. Lakini pia AMOLED display, kioo chake kama ambavyo unakiona, yani ni kioo fulani hivi kizuri, kina mwanga. Unatazama video, unatazama Big Sunday Live, unaingia YouTube Wasafi Media, video kali za wasanii your favorite, unatazama kwenye screen kali, AMOLED display kwenye simu mpya ya Infinix Note 12 VIP. Na nilikwambia pia hii hapa simu inapatikana tayari katika maduka kibao, unaweza ukaenda katika maduka ya Infinix popote pale, lakini kuna namba ambayo nakutajia inapita hapa chini, unaweza ukawacheki na ukafanya oda yako. Wacheki katika 0743 55 89 94, 0743 55 89 94. Infinix Note 12 VIP, take the lead.
Okay, so unataka kupoa kupendeza, dondoka kwenye maduka ya Vunja Bei Store kwa upande wa Dar es Salaam, unapatikana pale Sinza, madukani wako Kinondoni. So unaweza ukadondoka pale ukajipatia pamba zako ukapoa kinyemwezi kabisa.
Yeah.
Green City, wanangu wa Green City, yo, Vunja Bei wako pale Mwanjelwa. So unataka kupoa kupendeza kama mnyamwezi wenu kutoka Green City, dondoka pale Vunja Bei Store, au sio eh?
Big Sunday Live.